Kuna swali zuri ambapo mtu angeweza kujiuliza, kwa nini abasia za Kibenediktini ziko kusini? Anayejua historia ya uinjilishaji wa Tanzania, hili ni swali rahisi. Kwa sababu pale mwaka 1860 na kuendelea pale, mashirika ya kimisionari ndio yalianza kufika Tanzania. Ya, Tanzania haikuwepo, lakini tuseme eneo letu ambayo sasa siku hizi ni Tanzania. Na makundi mangapi makubwa? Matatu makubwa. Kundi la kwanza walikuwa ni mapadi wa Roho Mtakatifu kutokea Ufaransa, na hawa walielekea kaskazini zaidi, Mombasa, Zanzibar, wakaendelea eneo la kaskazini Bagamoyo, kuelekea Mhonda, Morogoro, eneo la Morogoro, na baadaye of course eneo la kaskazini zaidi, Kilimanjaro, mission to Kilimanjaro. Kwa hiyo kundi hili la kwanza lilienda upande huo. Wafaransa wa Holy Ghost walielekea kaskazini. Alafu kundi la pili, naomba kusema kwamba tarehe ilikuwa ni 1868 kama sitakuwa nimesahau. Kundi jingine lilifuata miaka michache baadaye ni wale wa Kardinali Lavigerie wa North Africa, wale wanaojiita wa Missionaries of Africa au mapadri weupe, White Fathers. Wao walikuja miaka michache baadaye, na wale walivyofika tuseme Zanzibar na Dar es Salaam, walienda katikati ya nchi. Walienda katikati ya nchi, wameenda mpaka Tabora, na hao wameenda mpaka Mbeya, na baadaye wameenda kaskazini zaidi, kaskazini ya magharibi ya Tanzania kuelekea Mwanza, na hao kweli walivuka mpaka Uganda. Walienda mpaka Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba basi katika mtiririko huo, katika maelezo hayo, unaweza ukaona kwamba eneo la kusini bado halijashikwa na mtu. Sasa wamisionari Benediktini walikuja sasa baadaye 1880, na wakati hawa mapadri weupe wameshafika na mapadri wa Holy Ghost wameshafika, wale wa Roho Mtakatifu wameshafika. Kwa hiyo ilionekana kwamba waende kusini. Na Propaganda Fide, ile taasisi ya Baba Mtakatifu anahusika na uenezaji wa imani, waliwapa eneo wale waliita Southern Zanzibar. Wakati ule Tanganyika haikujulikana, Zanzibar ndio ilijulikana zaidi. Kwa hiyo walifikiri waende eneo linaitwa Southern Zanzibar, Zanzibar ya kusini. Na Zanzibar ya kusini maana yake ni kama kusini ya Dar es Salaam. Kwa upande wa bara, lakini kusini. Kwa hiyo wamisionari wetu basi unaweza kuona hawakwenda Morogoro, hawakwenda Dodoma. Hata kama walifika Dodoma baadaye, walifikia Dodoma kupitia kusini, kutokea kusini. Nafikiri swali hilo linaeleza kwa nini sisi tuko kusini zaidi na sio kaskazini zaidi au katikati ya Tanzania. Na hili ni swali zuri, tofauti ya askofu na abate. Hili ni kati ya maswali ambayo watu wanauliza sana. Sasa sababu ni za kihistoria. Kwa upande wa ndani ni sababu za kihistoria kwamba maabate wetu awali walikuwa ni maaskofu, maana yake walikuwa ni wasio tu watu wakuu wa watawa, wakubwa wa wale watawa misionari, walikuwa pia ni wakuu wa yale maeneo ambayo wale wamisionari wanafanya kazi. Kwa hiyo abate ambaye ndiye alikuwa askofu alikuwa ni mkubwa wa parokia pia huko ambako misionari wake alikuwa anafanya kazi. Na hii katika macho ya watu ikaonekana waziwazi kwamba abate ni askofu moja kwa moja, na zile alama ni zile zile, ana kofia, ana nini, ana nini, ana bakora, ilikuwa inaonekana hivyo hivyo. Kwa hiyo kanisa la Abasia likawa pia ni kanisa la kiaskofu, ndivyo ilivyokuwa. Na hii watu waliamini kwamba abate lazima awe askofu. Sasa ilikuwa inaendana hivyo. Lakini kama nilivyosema mwaka 76 tulivyofanya sasa mabadiliko hayo kwamba tunamchagua sasa abate ambaye si askofu, kwa sababu askofu mwananchi yupo jimbo la kawaida alipo pale, watu pengine hawakuelewa sawa sawa. Hiyo ni sababu moja. Lakini sababu nyingine ni ya kihistoria zaidi. Tangu zamani za kale maabate walipewa hii aina fulani ya Kiingereza tunasema privilege, aina fulani ya haki au pendeleo, sijui, kwamba maabate wawe na alama kama za maaskofu. Maanake bakora, pete, wanaita pectorale, msalaba wa kifuani. Na vitu kama hivyo. Tunatumia pia coat of arms, wanaita nembo kama maaskofu wanavyotumia.
Lakini lazima ijulikane wazi kwamba abate sio askofu. Abate anaweza kawa askofu, lakini abate sio askofu alivyo. Mimi hapa sio askofu. Na tofauti ni nini? Tofauti kubwa ni kwamba uaskofu ni sakramenti. Uaskofu ni sakramenti. Askofu anawekwa kwa kuwekwa wakfu, kwa kupakwa mafuta. Hata kama zile alama zinafanana fanana, lakini kwa kisakramenti tofauti, kiteolojia tofauti ni kubwa kabisa, ni kushoto na kulia. Abate haweki wakfu. Abate anachaguliwa na watawa wake kwa kura. Kama anavyochaguliwa kiongozi mwingine, anachaguliwa na watawa wake kwa kura, na baadaye anawekwa tuseme, anapokea baraka rasmi, anakalishwa kwenye kiti chake, anapewa baraka ya kiabate na askofu. Kwa hiyo pale hakuna cha kupakwa mafuta wala kuvishwa kikofia kidogo sijui kichwani, hiyo haipo. Anavishwa pete, atavishwa msalaba, atapewa bakora, lakini si zaidi. Na ni mkubwa wa monasteri. Na kwa hiyo hata kama padre wa monasteri anafanya kazi jimboni, anafanya kazi chini ya askofu. Ninamtoa mimi, simsimamii kule. Naweza nikamsimamia, yeye namwangalia sasa ni mtawa wangu, lakini kichungaji yuko chini ya askofu. Kwa hiyo mimi sio askofu wake, hapana. Mimi ni mkubwa wake kwa sababu ni mtawa wangu, lakini mimi sio mkubwa wake katika kazi ya kichungaji. Kichungaji yuko chini ya baba askofu. Kwa hiyo tofauti hiyo ni iwe bayana. Zile ishara za nje ni kama zinafanana, lakini kiteolojia tuko tofauti. Lakini walau kwa nje ni rahisi sana kuona. Maaskofu wanakalika kale kofia kadogo juu ya vichwa vyao kuficha vichwa vyao. Sisi hatuna. Kama tuna kipara kinaonekana moja kwa moja. Eneo muhimu sana katika safari ya kitawa ni nasema ni malezi. Malezi, kupata vijana, kuwatayarisha, kuwalea na baadaye waweze kweli kuwa watawa wa misionari. Na ni kitu ambacho tunajishughulisha nacho kila siku. Hapa nyumbani tuna kamati ya malezi ya ndugu sita wa senior, mabradha ambao na mapana ambao ni seniors ambao wanajishughulisha kila siku kweli na malezi ya vijana, upatikanaji wa vijana, malezi yao na waendelee namna gani. Ndio kusema kwamba upatikanaji wa vijana, kuwalea, kuwatayarisha ni muhimu sana. Yaani ndio maisha ya siku zijazo. Bila kuandaa vijana vizuri, huwezi ukafikiri kwamba umisionari utaendelea au utawa utaendelea. Hiyo haipo. Kwa sababu hiyo basi tunaweka msisitizo mkubwa sana katika hili. Sasa wanapatikanaje? Sisi tunapokea vijana kutoka kada zote, sababu vijana wote wanaokuja kwetu tofauti na huko majimboni, wanaenda kule wanataka kuwa mapadre, wanaokuja kwetu wanataka kuwa watawa, na watawa wanaweza wakawa ama ni mabradha ama ni mapadre. Kwa hiyo sisi tunapokea watu wengi zaidi, yani tuna uwanja mkubwa zaidi wa kupokea watu tofauti na majimboni. Okay, kwa hiyo sisi tuna mkurugenzi wa miito. Ndio hatua ya kwanza. Mtu anayetaka kujiunga nasi anawasiliana na mkurugenzi wa miito. Mkurugenzi wa miito anakaa huko Sakarani, jimbo la Tanga, Milimani Usambara huko. Siku hizi sababu ya mitandao ni rahisi kukutana kumpata, sio tatizo. Lakini pia kuna watu ambao wana, mimi binafsi watu wanaandika, mimi ni kwa bahati mbaya mimi ni website manager whatever. Ninahusika na website ya nyumba yetu. Kwa hiyo watu wanaandika kwenye mtandao, kwenye website yetu, nataka kujiunga nanyi nifanyeje? Moja kwa moja ninamjibu, nampa namba ya mkurugenzi wa miito. Au kuna mabradha wetu ambao wanajua wanashughulika, walezi wetu, ninampa namba alafu yeye atapiga simu, atawasiliana naye. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba hatua ya kwanza kuwasiliana na mkurugenzi wa miito. Mkurugenzi wa miito atamwangalia kijana, atacheki nia yake, ataangalia nia yake. Alafu anaangalia wale kama kuna wengine wanataka kujiunga, wanakaa pamoja, wanaambiwa kuhusu Benediktini ni kitu gani. Na baadaye huko huko Sakarani ni kama wanachujwa, wanaangaliwa kuhusu nia zao, na sasa sio kila mmoja anaweza. Alafu baadaye ndio wanaletwa Ndanda kwa kweli. Na wakifika Ndanda wanakaa kama wakandidati kwa wiki, kwa miezi kadhaa. Wanakaa kwa nyumba ya malezi, wanaangaliwa, wanapimwa kuhusu nia yao, maisha ya jumuiya, namna gani wanakaa na watu, wanaweza kufanya kazi, sala na kazi, naona Hizo ndio nguzo mbili zinatuongoza. Wanaweza kujishughulisha, ni wavivu, ni wema, wanaweza wanapigana, wanaishije, na namna gani wanapokea mafundisho. Lakini baada ya miezi michache wanaingia katika hatua ya malezi ya kwanza inaitwa upostulanti. Hii ni kipindi cha mwaka mzima. Hapo wanavishwa kanzu na mkanda mweusi, ni ishara ya nje kama sasa hivi wanaanza hatua muhimu katika malezi, na wanapata vipindi mfululizo kila siku, vipindi darasani, kazi sana za mikono na kusali kwa mwaka mzima. Baadaye wanapewa likizo, wanafanyiwa pia tathmini, wanajifanyia tathmini wenyewe na viongozi tunawafanyia tathmini, wanaenda nyumbani mwezi mzima, wanaenda kuongea tena na wazazi wao, alafu wako free kama wanataka kubaki nyumbani wanabaki nyumbani, wanataka kuja wanarudi tena. Wakija tuko serious, tunaingia sasa katika malezi ya kikanuni, yani kadiri ya sheria za kanisa, inaitwa novisiati. Hii hapa kwetu ni miaka miwili. Na kweli pale ni serious. Vipindi vya mfululizo, kufanya tafakari sana, kazi za mikono, kusali, kushiriki kazi mbalimbali. Na katika miaka miwili, mwaka mmoja wanakaa kule novisiati malezi, lakini mwaka wa pili wanahamia hapa utawani. Kwa hiyo kweli wanashirikishwa katika mambo yote ya utawa, sala za jumuiya, kazi za jumuiya, kutunza kanisa, kutunza mazingira, kusaidia wazee, wanafanya kila kitu kwa kweli. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana katika novisiati. Baada ya mwaka huu kuisha, mwaka huu wa pili kuisha, basi wanapigiwa kura. Watapigiwa kura kama wafunge nadhiri, wapokelewe kama watawa wasipokelewe. Na kura hii ni ya maana sana. Jumuiya inaweza ikawakataa kama mwenendo hauendani na mtindo wa maisha, unaweza ukakataliwa. Lakini kwa asilimia kubwa wanapokelewa kufunga nadhiri za kwanza. Na wanapopokelewa basi sisi bado tunasema kwamba ni malezi yanaendelea, kwa sababu mpaka wafunge nadhiri za daima bado kuna miaka 6. Kwa hiyo kuna safari ndefu sana. Kwa hiyo wanaanza safari, wanafunga nadhiri na kuanza safari hiyo ya miaka 6 ya kuishi katika nadhiri za muda. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha kwenda masomoni pia. Wanaoenda kusoma falsafa wataenda, inategemea na historia ya kila mmoja wao. Wa falsafa wataenda, wa teolojia watakwenda, au wataanza falsafa wakimaliza wataanza na teolojia. Wengine labda ni mabradha, kama ni mabradha kwa kawaida wanakaa hapa mwaka mmoja, alafu baadaye wanaenda kwenye masomo kufanya specialization ama kusoma kitu kipya. Baada ya nadhiri kwa kawaida ndio watu wanafanya masomo ya juu na ya kati. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye wale wanasomea upade sasa, wataenda falsafa na teolojia kama kawaida, watafanya uchungaji, watapewa ushemasi na watapewa upadre. Kwa vyovyote baada ya miaka 6 kwa kawaida ni nadhiri za daima. Na mtawa akishakuwa nadhiri wa daima, manake kwa maisha yake yote anajifunga na utawa. Na kaburi lake linakuwa hapa hapa. Akifariki tarudi kwao, anazikwa hapa hapa. Na atakuwa amejitoa milele kwa jumuiya kama mwanake na kadhalika. Hili ni swali zuri. Kuna uhusiano gani kati ya Abasia za Tanzania? Muunganiko kwanza uliopo kwanza ni ule wa kindugu tu ambao si rasmi. Abasia zote hizi ni tuseme ni kaka wa baba mmoja. Ndanda na Peramiho walikuwa pamoja. Ilikuwa ni kama tawi moja liligawanyika kama mawili kwa kweli. Kwa sisi na Peramiho tuko karibu kabisa. Wala hatujadili hilo. Wala hatuna chama kinachotuunganisha. Sisi ni ndugu tu. Kama vile uweze kuwa na chama na ndugu yako kuzaliwa naye, basi hatuna umoja unaotuunganisha na Peramiho. Ni wadamu, ningeweza nikasema. Wale Wahanga ni watoto wa Peramiho. Kwa hiyo sisi tunaona kama Hanga kihistoria ungeweza kusema ni mtoto wetu. Ni mtoto wetu. Kwa hiyo tuna uhusiano wa karibu pia, wa kindugu kabisa, lakini pia wa kirafiki. Na wale wa Mvimwa sasa walizaliwa na Hanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni, tunasemaje, ni yani uhusiano uliopo ni kama wa kiasili zaidi, sio kwamba ni abasia nne tofauti hazina historia alafu zinaunganika zinatengenezwa. Hapana, yani tuko pamoja kiasili, tuko pamoja.
Sasa lakini umeuliza swali la msingi, tuna muunganiko gani zaidi? Hapa Tanzania kuna chama kinaitwa au umoja unaitwa BUT, Benedictine Union of Tanzania. Sasa Benedictine Union of Tanzania sasa inaunganisha Benediktini wote mpaka kina mama. Kwani sisi akina baba wanne, Ndanda, Peramiho, Hanga na Mvimwa, ujumlisha kina mama Watutsi, Ndolo Sisters, wale Kawakemo sijui, Chipole, Imiliwaha, Wakamadoli, wale wa Mafinga wale wako pia Dar es Salaam na kule Karatu. Wote wanaoitwa OSP tuna umoja wetu. Na kule wale akina baba wanne sasa wa Ndanda, Peramiho, Hanga na Mvimwa, tunakuwa kama kweli ni wababa katika umoja huo. Na tunao vikao vyetu, tuna umoja wetu, tuna ada zetu, tuna shughuli zetu, tunafanya kwa pamoja. Tuna program za malezi kwa vijana wetu. Tuko vizuri katika umoja wa Benediktini Tanzania, tuko vizuri. Lakini nataka kuambia hatuna umoja unaitwa umoja wa Abasia Tanzania. Huo haupo la hautakuwepo, kwa sababu sasa na kutengeneza chama kati ya wanafamilia hii haipo. Nadhani haitakuwepo, sio ni sababu. Ningesema kwamba siku za nyuma Abasia, Abate vilikuwa ni vitu ambavyo labda havifahamiki sana. Na mara nyingi nilikuwa nakwazika, ninatokea Moshi. Alafu nina padre mmoja huko Moshi anakuuliza, unakaa wapi? Alafu nasema nakaa Ndanda. Ah, Peramiho. Kana niuzi kila mara. Sasa huko Ulaya unakutana na mzungu anakuambia, "Hey, unatoka Nigeria?" Unafikiri kila mtu mweusi anatoka Nigeria. Ilikuwa inaniudhi kila mara huko Ulaya. Na hapa ukisema tu Ndanda wanaunganisha Peramiho. Kama vile Ndanda haipo kwa yenyewe. Lakini mimi nafikiri kitu hiyo inaanza kupungua. Inapungua sana. Kwa sababu ya mawasiliano siku hizi yamepanuka. Watu wanajua kweli Mvimwa ni nini, Abate wa Mvimwa yukoje, anaongeaje? Hanga ikoje, Abate wa Mvimwa yukoje, Ndanda ikoje, Abate wa Ndanda ni nani na yukoje, Peramiho hali kadhalika. Kwa hiyo shauri ile la kufahamika halinisumbui. Na niseme pia kwamba shauri la kufahamika sio tatizo, kwa sababu kama wambale wakujua karibu watakujua. Kwa hiyo sisi hatukuwa na shida ya kutokujulikana hapa. Sisi tunajulikana tena kupita kiasi. Tunakuwa na mtania waziri mmoja wa serikali alipita hapa karibuni, nikamwambia kabla serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawepo, Benediktini tupo hapa. Unaona? Kwa hiyo sisi tupo na kweli tumekuwa ni msingi wa kila kitu kilichokuwepo hapa, maendeleo ya aina zote, ya kijamii, ya kweli, ya kiroho na ya kijamii, kabla serikali. Kwa hiyo sisi tuna historia ambayo sio lazima kusema kujitangaza kufahamika sana. Ila mimi ninachotaka kuambia marafiki zetu na waumini ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa malengo. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa malengo. Napenda kutania watu na kusema kwamba hakuna mtu ambaye ni bure. Hakuna mtu ambaye ni bure. Mtu asije kukwambia wewe ni bure, hapana. Kila mtu ameumbwa kwa lengo. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa kusudio fulani. Na ni vizuri kujua hilo, na katika maisha yako kila mara ujaribu kujiuliza, kwa nini niko hapa? Mwenyezi Mungu amenileta duniani kwa ajili ya nini? Na katika kutafakari hilo, na kama wewe ni mtawa, kama wewe ni mwanajumuiya, kwa mfano mtu wa Ndanda, nafikiri swali hilo ni letu pia. Tuko hapa kwa ajili ya nini? Tuko hapa kwa malengo. Abasia Ndanda haikutokea tu kwa bahati, na haitaendelea kuwepo kwa bahati, itakuwepo hapo kwa malengo. Tupo kwa malengo. Na lengo letu tunavyoliona kadiri mahitaji ya kanisa ya kiroho yanavyoendelea kupanuka, ni kweli kutoa maisha ya ushuhuda. Kutoa maisha ya ushuhuda. Uwepo wetu uwe ni mwanga, uwepo wetu ulete matumaini, uwepo wetu uwe ni ishara hata ya maendeleo yote ya kiroho, lakini pia ya kimwili na ya kijamii. Tujue kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani, na ndicho ambacho tunataka kufanya. Na hali hiyo au swali hilo, ningewaasa au ningewashauri, ningewaomba Wakristo wetu wote kweli kujiuliza, nipo hapa kwa ajili ya nini katika familia yangu? Kwa nini naishi na mama huyu? Kwa nini naishi na baba huyu? Kwa nini na mtoto huyu? Kwa nini niko katika kanisa hili? Kwa nini niko katika jumuiya hii? Kwa nini niko katika parokia hii? Nafasi yangu ni nini? Kazi yangu ni nini? Tukijiuliza na tukishatambua kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja wetu, kila mmoja atapambana, awe ni taasisi awe ni mtu binafsi, atapambana kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yake na kuyatekeleza kadiri anavyoweza. Ndicho ambacho ningependa kusema kama neno la mwisho.